Baada ya kimya kizito cha bibie Paula, tunaona leo hii bwana ameamua kuweza kufunguka kuhusiana na penzi lake la yeye pamoja na Marioo. Binti huyo ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake. Kubwa zaidi ambacho alichoweza kukisema, ninachoamini katika mahusiano au katika ndoa lazima migongano haikosi. Hivyo kwa upande wangu nimeweza kumsamehe Marioo na kikubwa nafikiri ataweza kubadilika tu, kwa sababu baba Amara namfahamu vizuri, huwa kuna muda kama jini linampitia fulani. Sasa kubwa zaidi bibie huyu leo hii ameamua kuweza kushare na sisi safari yake ya mahusiano na bwana mkubwa Marioo iliweza kuanzia wapi. Endelea kustay tuned katika hii channel yetu pendwa ya Bizoza Media. Kama sio mwanafamilia, kama ndo mara yako ya kwanza, basi nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Safari ya hawa watu wawili iliweza kuanzia mjini TikTok. Kwa maelezo ya bibie Paula, anadai kwamba bwana mkubwa ambaye ni Marioo aliweza kumtafuta kumDM TikTok, kisha akamwambia kwamba I say wewe ni mwanamke mrembo sana. Na Paula kwa upande wake amedai kwamba niliyoshtushwa sana kwa sababu najua kwamba Marioo ni mwanamume ambaye ni mpole pia ana heshima. Sasa kuweza kunitamkia hilo jambo kiukweli, nikashangaa kidogo, lakini Marioo aliweza kuniomba tuweze kukutana kuweza kujadili baadhi ya mambo, na uhalisia baada ya weekend tuliweza kukutana. Akanambia kwamba anahitaji tuwe marafiki, tushauriane kutokana na mimi nilikuwa napitia mahusiano ambayo yenye migogoro mikubwa sana. Licha ya kuweza kutoka kwenye mahusiano na bwana mkubwa Rayvanny, niliweza kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingineo, lakini huyo nilimfanya kuwa private kutokana na vile ambavyo nilikuwa sitaki skendo nyingi. Sasa huyo mwanaume kwa upande wangu alikuwa ananisumbua sana, ikapelekea mimi kuwa na mawazo mengi ambayo hayana mwelekeo maalum. Kubwa zaidi, bibia huyu aliweza kuendelea kuongea na kusema kwamba baada ya kuweza kukutana na bwana mkubwa Marioo, alivyoniomba tu urafiki, mimi nikakubali, tukaanza kushauriana masuala mazima ya mahusiano, muziki kwa ujumla pamoja na maisha, mpaka ikapelekea mama yangu Kajala akaanza kutuhisia kwamba au hawa watakuwa wapo kwenye mahusiano. Ikaja mamangu akaja akafanyiwaga interview, akaulizwa kwamba tunaona mtoto wako Paula sasa hivi ana ukaribu sana na Marioo, vipi, ni wapenzi ama inakuwa vipi? Mama kwa upande wake aliweza kukosa majibu na kuweza kuambia kwamba hawa watu wawili ni marafiki, lakini baada ya muda kadri siku zinavyozidi kwenda na sisi tukaona tunazidi tu kupendana, na ndivyo tulivyoamua kuweza kumuita mama yetu ambaye ni Kajala na kuweza kumfungukia, na ndipo nilipoweza kumwambia mama yangu mzazi kuwa mimi na Marioo tumeweza kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu ilikuwa masiala na mama yangu hakuweza kukubali kabisa kuhusiana na hili swala, kwa sababu anajua Marioo ni mtoto watu mpole, mimi ananiona kama ni mchaluko fulani hivyo, akahisi kwamba nitamsumbua mtoto wa watu, na aliweza kumsisitiza sana Marioo kuwa awe makini na mimi, la sivyo ataachwa kama watu wengineo. E bwana, mambo ni mengi sana, ni kusitu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.